Ni wakati mwingine karibu tuzungumze ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchomoza na kuhappen katika mitandao ya kijamii. Si kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea kila kinachoendelea kuhappen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii, hasa katika klabu ya Young Africans ambapo rais wa klabu hiyo tunamzungumzia Engineer Hersi Said ameweza kuzungumza mazito hii leo kuhusiana na kiungo mshambuliaji wao Clatous Chota Chama ambaye amekuwa akizungumzwa sana katika mitandao ya kijamii na katika vyombo vya habari tofauti tofauti. Bana, kabla hatujafika mbali, fanya kitu kimoja ambacho itakuwa ni kitu kizuri sana kwa upande wako. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia ifuate alama ya kengele itakayojitokeza pembeni. Ruhusu pia notification, hapo utakuwa umekuwa wa kwanza kupata habari na matukio ya kimichezo yanayoendelea kuhappen na yanayoendelea kushika kasi sana hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, kuelekea mechi ya mlango wa pili ya klabu bingwa barani Afrika Young Africans ambapo watashuka na CBE kutoka huko Ethiopia. Makubwa yanazidi kuendelea kufuatia mechi hiyo na mazito sana yanazidi kutajwa na viongozi wa klabu ya Young Africans hasa kuhusiana na wachezaji wao mmoja mmoja na vitu ambavyo vinaendelea kutokea kwa upande wa wachezaji katika pitch. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana na mahojiano ambayo ameyafanya Engineer Hersi Said kuhusiana na mchezaji wake Clatous Chota Chama ambaye aliulizwa maswali kwamba yeye anamtazama vipi kuhusiana na performance yake na jinsi anavyoonyesha uwezo mkubwa sana katika pitch. Moja kati ya majibu makubwa ambayo aliweza kuyatoa Engineer Hersi kuhusiana na kiungo huyo mshambuliaji kutoka klabu ya Young Africans, tunamzungumzia Clatous Chota Chama. Kwanza aliweza kusema kwamba katika sajili bora na sajili pendwa anazozipenda ni moja kati ya mchezaji huyo ambaye ni Clatous Chota Chama ambaye anakiwasha barabara kabisa kutoka hapo katika viwanja vya Young Africans. Na aliweza kwenda mbali zaidi akasema usajili ambao ulikuwa unampa mawazo sana before alikuwa ni Clatous Chota Chama, kwa sababu pia Clatous Chota Chama amefanya makubwa katika mpira wa Tanzania na ameonyesha uwezo mkubwa sana na alitamani kuwa mchezaji wa Young Africans. Hayo yalikuwa ni majibu ya Engineer Hersi Said. Lakini pia tukirudi katika uwezo wa mchezaji huyo kwa sasa, mwanzo alikuwa akibezwa sana kwamba ni mchezaji mzee wakati anatoka Simba na nini, lakini kwa sasa kiwango anachokionyesha ni kikubwa sana. Tukirejea katika michezo kadha wa kadha, tumeona amefanya makubwa sana hasa katika mchezo wa klabu bingwa ambapo Young Africans walicheza na Vital'O kutoka Burundi. Aliweza kuhusika moja kwa moja katika mabao tofauti tofauti, lakini pia na yeye pia akionyesha uwezo wake wa kufunga magoli. Hayo yalikuwa ni machache tu kati ya mengi ambayo nimekuandalia. Kuna moja kati ya story kubwa ambayo Young Africans pia wameitoa kuhusiana na mshambuliaji wao Stephane Aziz Ki na Miguel Gamondi wanaonyesha kutoelewana na performance ya Aziz Ki ikishuka. Hayo tu nimekuandalia, hakikisha unakuwa nasi kwa habari zote hizo ambazo zinakujia hapa katika studio zako za HNT Media katika uwanja wa burudani. Bye bye.